Siku ya leo msanii Harmonize kupitia mtandao wake wa Instagram kule Insta story ameshare na sisi mashabiki zake kuhusiana na mrembo ambaye kwa sasa yupo kwenye mahusiano naye. Kupitia mtandao wake wa Instagram Insta story alikuwa ametuonesha pale akiwa kwenye video call na mrembo huyu kutokea Rwanda. Yeye mwenyewe Harmonize ameandika kwamba when you got money and fame, the world is very complicated. It's little hard to know who is real to you. Been talking to Fiona over 4 years. I have been around. She is been around. We always start conversation again. I feel like time to show you the real man I am. Love you deep down. You ever, ever girl I have met in my life. I love you. Even made me feel like I'm Rwandans. I getting my first house in Kigali. I'm just trying to get close to you. Anatuambia hapa kwamba alikuwa kwenye mawasiliano naye kwa muda wa miaka 4 na pia kwa sasa wamerudisha mawasiliano naye kwa sababu ni mwanamke ambaye anamkubali sana. Ameandika pale kwamba anampenda na pia anatamani kupata nyumba moja pale Rwanda ili aweze kuwa naye karibu, na pia anamfanya yeye awe na furaha muda wote. Haya ndo mambo ambayo ameandika Harmonize kwa siku ya leo kwenye mtandao wake wa Instagram Insta story, akiwa ametuonesha picha kwamba alikuwa anaongea naye video call mrembo ambaye anaitwa Fiona kutokea Rwanda. Na yeye pia amesema kwamba huyu mwanamke anatamani muda wote hadi yeye awe mtu wa Rwanda na anatamani kuwa naye karibu muda wote. Ukifikiria hii miaka 4 ya Harmonize kuwa kwenye mawasiliano na huyu mrembo, ni kwamba alikuwa kwenye mahusiano mengine huko nyuma. Tulimuona akiwa na Kajala, tulimuona na watu wengi. So ukipiga mahesabu siku za nyuma, miaka 4 iliyopita, pengine alikuwa kwenye mahusiano mengine, lakini ndio maana alisitisha mawasiliano na huyu mrembo, na hivi sasa wako karibu kwenye mawasiliano nao tena, na wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na tunamuona akiwa kwenye furaha na akiwa kwenye mawasiliano naye wakiwa wanafurahi kupitia mtandao wake wa Instagram akiwa kwenye video call na yeye. Hajaishia hapo tu Harmonize, kwenye moja kati ya story yake nyingine amesema, okay, I'm getting my last tattoo, sitokuja kuchoraga tena. Of course it's beautiful face of you Fiona. Amesema atachora tattoo nyingine na hatowahi kuchora tena tattoo kwa sababu hii tattoo ya sasa atamweka mrembo ambaye anaitwa Fiona. So tutegemee tattoo ambayo ataenda kumchora mrembo huyu kutokea Rwanda, kwa sababu ndiye mrembo ambaye amesema yeye mwenyewe anampa furaha wakati wote na anatamani muda wote angekuwa mtu wa Rwanda. Haya ni maneno ya Harmonize siku ya leo, na ndio maneno ambayo kwa kweli yametrend sana kwenye mitandao kwa mbalimbali ya kijamii kumuonesha mpenzi wake wa sasa ambaye anaitwa Fiona kutokea Rwanda. Nini maoni yako kutokana na hii story ya leo kutoka kwa Harmonize? Je, kwa sasa Harmonize unaona ni wakati sahihi kuingia kwenye mahusiano? Kwa sababu tumemuona akiwa single kwa muda mrefu sana, na yeye mwenyewe pia kupitia wimbo wake wa Single Again alithibitisha tangu Valentine Day kwamba yeye msimu wa Valentine Day yuko single na ameachia ngoma yake ya single. So alikuwa single kwa muda mrefu sana. It's time sasa hivi kuingia kwenye mahusiano mengine. Ninavyozungumza hapa, Harmonize yuko nje ya nchi akiwa kwenye tour yake na kufanya show zake mbalimbali huko duniani. Sasa kupitia mtandao wa Insta story leo amefunguka na kuonesha jinsi gani yuko kwenye mahusiano mazito na mrembo anaitwa Fiona kutokea nchini Rwanda. Drop comment yako hapo, tuambie chochote kile ambacho unakiwish kukiongea kutokana na story ya leo kuhusiana na Harmonize. Mimi naitwa Emma Trees, hii ni Kasi Media, hii ni Kasi Updates. Till next time, bye.